Ni taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kupitia Sauti Digital, na msomaji wenu siku ya leo ni mie Martin Michael. Kwanza habari yenyewe kwa ufupi. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu anapanga kuunda kikosi cha kuingilia kati cha Ulaya kufikia mwaka 2025. Serikali ya Burkina Faso imesimamisha kwa muda urushaji wa matangazo ya BBC na VOA nchini humo. Na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier leo amesema Ujerumani inaafikiana na Uturuki ikiwa suluhu ya mataifa mawili ndio jambo muhimu kufikia amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Habari kamili. Paris. Waziri wa Ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu leo amesema anapanga kuunda kikosi cha kuingilia kati cha Ulaya kufikia mwaka 2025, wakati huu nchi za Ulaya zikiwa zinanunua silaha kutoka Marekani kwa kujitolea kwamba Washington itazilinda chini ya mwamvuli wa nyuklia. Kulingana na vyanzo vya habari vya ndani, kauli ya Sebastien Lecornu imekuja siku moja baada ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika hotuba yake kusisitiza pendekezo la kuunda kikosi kama hicho kwa lengo la kuimarisha mamlaka ya Ulaya katika ulinzi. Waziri Sebastien Lecornu ameliambia shirika la utangazaji la French 2 hatua hiyo inalenga kuwalinda raia wote wa Ulaya kwa njia ya haraka zaidi. Waziri huyo pia ameongeza kuwa nchi yake inataka kujenga vifaru vya vita na jirani yake Ujerumani ifikapo mwaka 2040 kufuatia maafikiano ya dunia nzima katika mizinga, huku nchi hizo mbili zikitia saini makubaliano siku ya leo kuhusu utengenezaji wa pamoja wa mizinga ya kivita. Istanbul. Mahakama Kuu nchini Uturuki leo Ijumaa imemhukumu mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Alham al-Bashir, raia wa Syria, kifungo cha maisha jela kwa kuhusika na mlipuko wa bomu kwenye eneo la maduka lenye shughuli nyingi huko Istanbul mnamo mwaka 2022. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Uturuki, mwanamke huyo amehukumiwa kifungo hicho cha maisha ikiwa ni mara 7 mfululizo baada ya kupatikana na hatia kwa makosa ya ugaidi kufuatia mlipuko wa Novemba 13 mwaka 2022 na kuua watu 6 wakiwemo watoto wawili na wengine 99 kujeruhiwa. Hati ya mashtaka imesema mshtakiwa aliingia nchini Uturuki baada ya mafunzo maalum nchini Syria na kupelekwa Uturuki pamoja na vilipuzi na kusafiri hadi Istanbul kwa msaada wa mtandao ulioanzishwa na shirika la mtandao wa kigaidi PKK. Nairobi. Shirika la ndege linalomilikiwa na serikali ya Kenya limeshutumu jeshi la Jamhuri ya Kongo kwa kuwashikilia wafanyakazi wake wawili tangu Ijumaa wiki jana kutokana na masuala ya mzigo, licha ya mahakama nchini humo kuamua kuachiliwa kwao. Shirika hilo linalofahamika kwa jina la Kenya Airways mapema leo limesema wafanyakazi hao wamekamatwa katika moja ya ofisi zake kwenye uwanja wa ndege katika mji mkuu Kinshasa kwa kukosa nyaraka za mizigo hiyo ambazo shirika hilo halikuwa limekubali, mzigo ambao umetajwa kuwa wenye thamani kubwa zaidi. Katika taarifa, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Alan Klavoka amesema simu za mkononi za watumishi hao zimekamatwa na wafanyakazi wenzao, huku kitengo cha kijasusi cha kijeshi bado kikiwashikilia kwa siri licha ya ruhusa ya mahakama ya kuachiliwa kwao. Ouagadougou. Serikali ya Burkina Faso imesimamisha mitandao ya redio ya BBC na Sauti America VOA kutangaza kwa muda wa wiki mbili kutokana na kuripoti ripoti inayolishutumu jeshi la nchi hiyo kwa mauaji ya raia kinyume cha sheria. Katika ripoti mpya iliyochapishwa siku ya Alhamisi, shirika la kimataifa la Human Rights Watch limesema mwezi Februari vikosi vya kijeshi nchini humo bila kutoa maelezo vimewanyonga raia 223 wakiwemo watoto wasiopungua 56 katika vijiji viwili nchini humo. Hata hivyo, baraza kuu la mawasiliano la nchi hiyo limetetea uamuzi wake kwa kusema ripoti ya Human Rights Watch ina matamko ya harakati na ya kawaida dhidi ya jeshi ambayo yanaweza kusababisha machafuko ya umma, huku mitandao mingine ya vyombo vya habari ikionywa kuepuka kuripoti habari hiyo. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi inayoongozwa na serikali ya kijeshi chini ya Kapteni Ibrahim Traore ambaye alichukua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka 2022 miezi minane baada ya kumpindua Rais Kabore hapo awali, imesimamisha vituo vya televisheni vya Ufaransa na French 24 Pamoja na Radio France International na kufurusha baadhi ya waandishi wa habari wa kigeni. Na hatimaye Berlin. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier leo amesema Ujerumani inaafikiana na Uturuki ikiwa suluhu ya mataifa mawili ndilo jambo muhimu kwa ajili ya kufikia amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Kauli hiyo ya Dr. Frank-Walter Steinmeier imekuja wakati kiongozi huyo akifafanua ziara hiyo ya kikazi nchini Uturuki mjini Gaziantep kama ziara muhimu na yenye kujenga wakati nchi hizo zikiazimisha miaka 100 ya kidiplomasia baina yao. Katika hatua nyingine, Steinmeier amesema anatarajia Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kuhudhuria michuano ya Euro 2024 ambayo itatimua vumbi Ujerumani, huku timu ya taifa ya Uturuki ikishiriki baada ya yeye kuhudhuria sherehe za ukuu wa kitaifa na siku ya watoto mnamo Aprili 23 katika mkoa wa Kusini Mashariki mwa Uturuki, Gaziantep. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni.